Bwana Yesu asifiwe. So that the things which were seen were made out of things that were not seen. Hiyo dunia unayoiona, Mungu alitamka tu akasema na iwe, haikuwepo. Maandiko inasema na ikawa. Ukiendelea mstari wa 4, kwa imani Habili. Nisikize. Kwa imani Habili akamtolea Bwana dhabihu. Kwa imani tu. You know when you give to God, you don't give knowing whether God will accept it. Ni tendo la imani tunatoanga sadaka. But when you are giving, what do you expect? Majeshi, majeshi. Unajua there are people who just plant. Jaribu kuimagine umeenda kwa shamba alafu umepanda tu, lakini akili yako haikuonyeshi kama inamea. Itamea hata ikikosa kumea utasikia kitu kweli. In other words ni kutupatupa. Ni kama ile tangatanga ya juzi ile ile. Ulisikia tangatanga eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. You know what happened? In the book of Genesis chapter 4. Mungu ameletewa sadaka na vijana hawa wawili. Hawa ni watoto wawili wa Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anaitwa Kaini, akaenda kwa sababu alikuwa mkulima, akaenda akachukua na waza mabaki tu, mabaki ya shamba lake. Pengine alikuwa analima vitunguu, akaenda akaangalia vile ambao havitauzika vizuri. Pengine akalima nyanya, akachambua chambua tule tubofu tubofu, akasema hii nipelekee Bwana. Haleluya. Lakini mwenzake, maandiko inasema he went and took the fat ones from his shed. Akachukua wanyama mnyama aliyenona. Hey. Akapeleka kwa Bwana. Alipopeleka kwa Bwana, maandiko inasema Mungu akatakabali sadaka ya Habili, lakini akakataa ya Kaini. Kumbe kuna sadaka zingine tunaleta zinakataliwa. Muulize aliye mtingizi aliye karibu na wewe, muulize, hey, yako inakubalika kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Kaini akakasirika sana. Mimi yangu imekataliwa. Akamwambia, jamani, naona twende kule uwandani, twende tukatembee kidogo. They went to the field. Kashamba huko. Huyu anafikiria ni vile wamekuwa wakienda na ndugu yake. Hajajua ndugu yake kwa ile tendo la yeye sadaka yake kukubalika na yake imekataliwa, amejaa wivu, amejaa uchungu. Ni ndugu yake wa baba moja, mama ya moja, wakaenda kwa shamba. Sasa Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwao. In your mind hujawahi waza ndugu yako ambao umezaliwa naye anaweza kukutendea baya, si ndio? Lakini mbona Kaini kaua ndugu yake aliyozaliwa naye? Vile unaendelea kuinuka maishani, kuna ndugu wako mmoja atakuchukia. Vile unaendelea Benson maishani, utaenda hivi, ujenge ghorofa, uende hivi, utumikie Mungu, uende hivi, umiliki mashamba, umiliki pesa mingi. Kuna ndugu yako atakuangalia aseme hakuna, si mbaya. Aanze kukuinda, atafute namna ya kukuondoa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanyika na Habili. Habili akauawa. Walienda shambani, huyu ndugu yake akamwangalia akasema hakuna. Akampiga panga akafa. Mpaka Mungu anaongea. Anaongea akiwa mbinguni anasema, ah, wapi ndugu yako? Kaini ajali tena, anamwambia mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu. Am I my brother's keeper? Anajua vizuri sana Biblia inasema we are one another's keeper. Mnanielewa leo? We are one another's. Lakini anauliza, mimi ndio mlinzi wako?
Yesu asifiwe. Mungu mpaka anamuuliza, what have you done? Sababu nasikia damu ya ndugu yako, your real brother, ikinililia kutoka ardhini. Kumbe damu iliyo kwenye ardhi. Na unaona wale watu ambao wametoka kwenye familia ambao mtu aliua, maybe ni babu akaua akamiliki kiwanja, akaua pengine akapata ng'ombe za mtu, akata mtu panga, akafanya kitu fulani, pengine ni mpaka akasongesha songesha ile damu mpaka wa leo inaongea. Huwa inadhuru familia kwa njia kubwa sana, mpaka kutokee mtu ambaye atakuwa na maarifa ya kunyamazisha ile damu. Amen. Usipoinyamazisha, no matter what you do, ile damu lazima itafutiwe kisasi, lazima itafute namna ya kulipisha kisasi, kwa sababu iko na uchungu. Na damu ikimwagika, maandiko inasema damu ni uhai. Kwa hiyo ikimwagika, kama kulikuwa na Habili mmoja, inatengeneza Habili mwingine. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo hii na ile inaanza kulia, zote zinaitisha justice, tupewe haki. Ndio unaona kwenye taifa wakati damu imemwagika, ni vyema watu wa Mungu kuomba na kunyamazisha ile damu ili isilete madhara kwenye taifa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sasa amekufa Habili, lakini kuna tendo alilitenda la kutoa sadaka yake kwa Mungu, akahesabiwa haki. Maandiko inasema hata baadaye, ndio unaona mpaka leo unaiongelelea, mpaka baadaye miaka mingi, maelfu ya miaka imepita, lakini Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali ananena leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni vyema utende jambo ambao hata miaka 100 inapita, miaka 200 litakuwa linanena kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mstari sasa wa 6 ambao nataka niongelelee. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu anataka watu wenye imani. Ni kweli mambo haikai kama inaeleweka, ni kweli, ila neno la Mungu lishatoka ya kwamba ni mwaka wa mavuno. Tuamini ya kwamba mwaka huu lazima tuvune kile Mungu alikusudia tuvune kwa jina la Yesu. Mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Aliitwa tu. Ni kama vile mtu anaweza pita tu aseme pita ukaitika. Umeitwa, akajua nimeitwa na Mungu. Alipoitika, maandiko inasema alipoitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Umeitika, umeambiwa toka, lakini hujui unaambiwa uende wapi. Wewe ukiambiwa hivyo utaenda. Unajua Mungu kabisa ameongea. Amemwambia fulani toka. Anza kuangalia nitoke. Amsio siku hiyo utapiga mfuko usioeleweka. Tukonfirm kama hiyo sauti ni ya Mungu ama ni ya shetani. Kuna wengine hata huwa hawaombi, siku hiyo watatafuta mpaka nabii awatabirie kama kwamba Mungu ameongea kweli ama ni sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wagumu kuamini jambo ambalo hawajaliona na macho. Wagumu kweli. Na why we are not receiving our blessings ni kwa sababu hiyo. Mungu akishaongea tuna ugumu sana wa kuamini lile neno pasipo kuona matendo. Majeshi, majeshi. Muulize aliye karibu na wewe, unaamini Mungu yupo? Ushaimuona? Muulize, ushaimuona? Mwambie nijibu. Alishamuona? Hajaimuona, ila anaamini. Unajuaje yuko? Unajuaje yuko? Sasa hivi nikapita hapa na maiki nikiuliza kila mtu unajuaje yuko, utasikia vile stories zitakuwa mingi. Mimi nasema kwa sababu Nimeamka leo. Mwingine kwa sababu nilikula jana, kwa sababu nilimaliza shule, kwa sababu nilikuwa mgonjwa alafu nikapona, kwa sababu brother yangu alikuwa amelazwa hospitali na akapona. Hiyo tu ndio inafanya amini yuko. Lakini matendo makuu anayoyatenda yanakuaminisha yuko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale mambo yanatendeka, including kuamka asubuhi, si umeamka? Si umeamka? Si umeamka? Si umetembea na miguu mbili? Hebu try to imagine Mungu amekupa miguu mbili, lakini haulose balance wakati unatembea. Try to imagine gari inaweza enda na miguu mbili. Kwa nini isiende? Try to imagine ni lori iwekwe tu miguu miwili mbele, katikati, si kule mbele, katikati ndio angalau ikuwe na balance, itaenda? Haiwezi. Kwa nini? Haitakuwa na balance, lakini wewe unatembea lakini uko na balance ya uanguki. Hiyo already ni proof ya kwamba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine mengi mengi ambayo Mungu amekutendea, including hukutolewa ukiwa kwa tumbo la mamako, angekuwa poti. Ila alisema, aliwaza nikaondoa hapa kwa sababu katanisumbua maishani. Lakini Mungu akasababisha jambo ukakaa ndani. Juzi nimeenda kwenye kongamano, mama akatuambia jambo la kutufurahisha sana. Akatuambia kinachofanyika ni kwamba wewe tayari ni mshindi. Wewe tayari ni mshindi. Unaweza kaa unakaa kama mtu ameshindwa, lakini wewe ni mshindi. Unakaa kama mtu mdhaifu ambaye ni mgonjwa kila saa, lakini nakwambia hivi ya kwamba haijalishi waroge wawezavyo, walale wasilale, wafanye vile wanataka, wewe ni mshindi kwa sababu kuna mahali ulishinda marathon. Kuna mahali ulishinda marathon. Unajua kuna mmoja nikashinda marathon. Katikati ya mashindano ya mamilioni ya watu ambao wote walikuwa wanakimbia, wewe ukawashinda wote. Unafikiria kabla hujazaliwa ni wangapi walikimbia wote wawekwe kwenye tumbo la mama? Walikuwa wengi, mayai mamilioni yote ilikuwa inakimbia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukawashinda wote, ukatokea ukawa namba 1. Alafu leo unarogaroga ovyo ovyo, unasema mimi nakata tamaa, najisikia nisiende hiyo kanisa. Hiyo ni kitu ya kukushinda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mimi nina energy mingi sana. Nikiimagine kule nilishinda, siwezi nikashindwa tena. Nina habari njema leo kukwambia hivi ya kwamba haijalishi chochote unachokipitia, wewe ni mshindi. Mimi leo sijakuja kuongea na walioshindwa. Kwa sababu gani? Sisi sio kama wale. Mimi nimekuja kuongea na mtu ambao alishindana na akashinda. Nimekuja kuongea na mtu ambao alishindana na mamilioni ya watu, wao wakashindwa, wao wakaangamia, lakini wewe ukashinda. Na siku zijazo ninaona ushindi wako. Siku zijazo kuna upendo ambao naona umeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni wa baraka, wewe utafanikiwa pale ambao Mungu alipanga ufike, lazima utafika. Waroge wasiroge, walale wasilale, wagange wasiwange, wewe lazima utafika kwenye hatima yako, asema Bwana wa majeshi. Lazima utafika kwenye hatima yako, asema Bwana wa majeshi. Lazima utafika kule Mungu alipanga ufike, na hutakufa kabla ya wakati, asema Bwana. Maandiko inasema hivi ya kwamba hatutakufa bali tutaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Huu ndio ujasiri tulio nao. Huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Huu ndio ujasiri mimi Pastor Lydia nilio nao kwake, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yangu ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu. Imeandikwa, he who is in Christ Jesus shall not die, but shall live to declare the works of the Lord in the land of the living.
Washindi na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda. Sisi ni washindi, wewe ni mshindi na zaidi, sio mshindi tu, sio mshindi tu, sio mshindi leo, sio mshindi jana, sio mshindi siku mbili zijazo. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyekupenda. Kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaongea na washindi, naongea na watu ambao tayari wameshinda vita, naongea na watu ambao wana kusudi na kwenda kule Mungu alipanga waende, hawazuii na yeyote. Wachawi hawatakuzuia, balaa hazitakuzuia, magonjwa hazitakuzuia, umaskini hautakuzuia, ajali za barabara zitakuja zitaenda kwao, lakini wewe utashinda mpaka ufike mahali ambapo Mungu alipanga ufike, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu, kuna jambo ambalo limenitia moyo tangu asubuhi. Niliamka nasikia Mungu anaongea jambo kuhusu Abrahamu. Anasema hivi: kwa imani Nuhu, sio hiyo, mstari wa 8. Mstari wa 8. Waibrania 11 mstari wa 8. Hebrews chapter 11 verse 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi wake. Akatoka asijue aendako. Yani this guy is just waking up. He's like, to the normal people he's like a madman. Ni kama leo Sheba anaenda ambie mke wake, wewe hebu amka twende. Mama anamuuliza twende wapi? Bwana anamwambia hapana, twende. Anamuuliza twende wapi? Anamwambia mimi nimekwambia hivi, baba yangu wa mbinguni ameniambia twende. Akamuuliza twende nje ya nchi? Sijui. Twende China? Sijui. Twende Amerika? Sijui. Twende Kisumu? Sijui. Twende Murang'a? Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, faith is a very crazy thing. Yaani imani ni kitu ambacho hakielewekani yani. Lakini pia maandiko inasema mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini. Maandiko inasema hapo mwisho, he obeyed, akakubali na akaondoka. Ehe, nafikiri Kiingereza inatuelekezea vizuri. By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out not knowing where he went. Yaani naenda. Na waza hata alikuwa anaulizwa na babake na mamake, na umeenda wapi? Sema yenyewe sijui. Akaitwa na anko, ati umesema unaenda, unaenda wapi? Ndio tujue kule tutakupata. Ai, sijui. Mke akaitwa na watu wao, kwa sababu alikuwa na mke Sara. Akamwambia mama, ati mnaenda mnaenda wapi? Mzee ameniambia hajui, lakini amesema amesikia sauti twende. Kaambiwa wewe umeolewa na kichaa. Umeolewa na mtu ambao hana kichwa nzuri. Kuna uwezekano amerogwa. Kuna uwezekano ni mashetani anamuita. Sarai inawaza alikuwa na kaimani kake, akamwambia kama anaitwa na mchawi naenda tu. Nimeshasema yes, naenda na yeye. Nimeshasema atakapokwenda nitakwenda, atakapozikwa nitazikwa pale, atakapolala nitalala pale. Mungu wake atakuwa Mungu wangu. God is looking for such people. Yaani ukiona umeoa mume, umeolewa na mume ambao hawezi akaenda vile unasema, ama mke ambao haambatani, jua kunakuwa na tatizo njiani. Bwana Yesu asifiwe. There will be problems on the way. Inakuwa kubwa, ila lazima ung'ang'ane uende nayo tu. Ndio unaona Ufufuo na Uzima tunasema kabla hujachumbia mtu mlete kwanza tukague kama yupo. Kama anaweza kuwa hayupo, haraka atakuja kuwa shida. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema kwa imani, mstari wa 9, alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, sio wenye msingi, wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Maandiko inasema kwa Kiingereza, Abraham looked for a city. Alikuwa anazunguka tu yani. Wakati huo anazunguka, anaishi kwenye hema, akazaa mtoto wa kwanza Isaka. Anawaza ndio nitafanikiwa sasa. Unfortunately, no blessing even after Isaac. Hakuwa amefika, hakuwa ameambiwa kama amefika. Yuko na mtoto wa kwanza Isaka. Mke wake Sara akarudi akafa baada ya 27 years alipozaa Isaka. Nawaza kwa akili yake timamu kuna mawazo ilipita. Akajiuliza, hivi huyu Mungu kuna siku alinitoa nje usiku akaniambia tazama juu, akaniambia hesabu kile unachokiona juu, hesabu nyota zote, hesabu kama unaweza ukazihesabu. Ibrahimu akatoka nje akaanza kuhesabu, moja zikafika 1000, akaona hazitoshi, akahesabu zingine haziishi, akahesabu zingine, huyo amemaliza, akienda kuangalia anapata kuna zingine zimechomoka. Maandiko inasema hivi ya kwamba Mungu akanena na yeye akamwambia, sikiza Ibrahimu, sikiza, sikiza, sikiza ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama vile unavyoona nyota zile. Akamwambia hivi, utaitwa tena Abraham, utaitwa tena, utaitwa Abrahamu. Maanake ni nini? Baba wa mataifa. Na mchana wa leo nataka nimwambie hivi, unaweza kuwa hakuna kitu kinakaa kama kinaeleweka. Hata nikikwambia ya kwamba Mungu anakuja kukubadilishia, wewe unaona tu mimi sasa nitatoka kwenye hali hii aje. Pengine unaishi tu kwenye nyumba ya kupanga, kila mwisho wa mwezi wanakufungia nyumba. Pengine tu hata school fees ni tatizo, pengine hata chakula kwa nyumba ni tatizo kubwa. Haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko kazini, yeye ni Mungu yule jana na hata milele. Maandiko inasema ya kwamba alikuweko kabla ya mwanzo, alikuweko kabla ya mwisho. Yeye ni yote ndani ya yote. Alikuweko kabla ya Ibrahimu. Yeye ni Mungu awezaye mambo yote. Akishaahidi lazima ataitimiza wakati wake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu yeye amezaa the first son, amezaa Isaka, yuko pale na Isaka. Nawaza kama mwanadamu, si ndio? Kuna mambo alifikiria kwenye akili yake, akaanza, si niliambiwa nitoke. You know, Abraham had come from a prince family. Wale ambao wanasoma soma zaidi, mimi huwa nachagua chagua baada, maana utapata nimekagua zile Bible hazijawekwa kwa hii Bible yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii Bible unayoiona haina kopi zote za Bible. Kuna vitabu zingine hazikuwekwa kwa sababu ya sababu fulani. Ndio unaona unaweza ukasikia Paul anasema barua ambayo nimewaandikia wala Laodikia. Unaangalia unashinda barua ya Laodikia iko wapi? Inatakiwa kuwa kwenye Biblia lakini haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo, ila haijawekwa pale. Ndio zinaitwa the lost books. Kuna vitabu vingi tu havijaandikwa. Yaani vimeandikwa lakini havijawekwa pamoja. Aliyeweka pamoja alikuwa na sababu zake. Kuna hata vitabu ambao vinasomwa kwingine kama Makabisi, wale ambao walikuwa wanaenda Catholic kidogo wanajua. Lakini huku kwetu halipo. Ila ukilisoma utapata lipo na lina udhamani wake. Kwa nini halijawekwa? Wale ambao hawakuweka walikuwa na sababu zao. Sababu najua nikiweka hivi kuna mambo italipua. Ukisoma kitabu cha Jude, kitabu cha Jude, sawa, utapata linataja vitabu fulani. Kuna kitabu cha Enoko, ushaikiona? Ushaiona kitabu cha Enoko? Wengine hawajaiona, ila kipo. Kwa nini? Ukikisoma ndio dunia inapinduka hivi.
Naongea mambo ya majitu, utaanza kujiuliza hili ni uzao wa nani? Ndio itakuwezesha kujua kwa nini hupendi Mungu. Hata ingawa una pretend kupenda Mungu. You know who you are. Today in the morning nilikuwa naambia Pastor Maura, nikamwambia we need to realize who we are. Kwa nini unang'ang'ana kuamka sana asubuhi kwenda kanisani, ila hung'ang'ani kwenda kazini? Ni kwa sababu ya hiyo sababu iko pale ambao leo tukiileta kwako you run away. Unaweza ukahutubia watu ukaongea for a long time usiku, ila tukisema sasa tunataka tupige maombi ni jioni, sasa utasikia mtu anaanza kusinzia, hata akiwa amesimama, yaani anaomba lakini hayupo. Mtoto wangu mmoja akanifurahisha juzi, akaniambia we, kuna mkesha tulikuwa nao, mimi nilikuwa nusu nusu, nilikuwa napiga lakini niko asleep, lakini nikamuuliza na ulikaa, akaniambia bado nilikuwa natembea, lakini aka usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sababu gani? Sababu ziko kule, ila zimefichwa, kwa sababu ukizijua tu utaamka kwenye usingizi, utajijua wewe ni nani, utakanyaga kwenye nafasi yako, utasema hakuna, nakataa kuwa uzao wa aina ile. Mimi leo naingia kwenye uzao uliobarikiwa, uzao wa Yesu Kristo. Najiunganisha leo DNA yangu naihamisha kule, naiunganisha hapa. Lazima niende mbinguni, lazima nimuone Yesu, lazima nitembee na yeye, lazima nifanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani matatizo yapo. Kilichomfanya Ibrahimu aamini ni kwa sababu Mungu alimsaidia. Ana Isaka lakini anajiuliza hivi, Isaka niko naye bado tunalala hemani. Kuna uwezekano mke akamuuliza, wewe nakumbuka nyumba yetu nyumbani kule Uru wa Kaldai, alafu umenitoa hapa nilalange na njaa. Ikafika mahali kuna wakati kulikuwa na njaa, kukiwa na njaa wakatoka. Alipotoka akaenda nchi neighboring Misri kwenda kutafuta chakula. Alipofika pale, wale watu walipata pale wakawa warafu sana, wanamwambia huyu ni nani? Mpaka anaficha Sara ndani mahali. Unajua Biblia hii haijatuambia vitu zote. Kuna kakitu alikuwa ameshona kama kamkoba kakuficha mke ndani. So the Bible says the wife was very beautiful to behold. Mimi natafuta wake wa aina hii. Beautiful to behold. Ya kwamba ukimwangalia hivi haangaliziki mara mbili. Wapo. Kaa vizuri na Yesu utaona hiyo beauty ikitokea. Nakwambia kaa vizuri na Yesu, ile urembo itatokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sasa tuko nusu nusu, tunajichanganya. Mara tuko kanisani, mara tuko kwa mganga, mara tuko kwa pombe, mara tuko kwa uzinzi, mara tuko kwa kusengenya watu, mara hatuendi kanisani, mara tumelala. Utatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ako pale ana Isaka. Huyu ni Ibrahimu. Ana Isaka, wanakaa kwenye hema. Ahadi bado haijatimia. Ameambiwa utakuwa baba wa mataifa. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 13, maandiko inaelezea Mungu akasema kukubariki nitakubariki. Lakini bado anahangaika njaa. Katoto kamoja. Hiyo ndio mataifa. Kama ni wewe ungesema aje Mungu ni muongo, sikubali. Aliniambia atanipa uzao mwingi. Mbona mke wangu kwanza wakati huo kabla ya hapo pamoja mke alikuwa amekaa miaka mpaka amekauka. Azaya. Mzee yuko lakini mke akaangalia. Mimi naona kama ile maneno yako haipo kweli. Ile sio ya kweli. Fanya hivi, nenda ulete mfanyakazi, kaa na yeye kama mke wako ndio mnizalie. Ukiona mzee amekwambia hivyo utaharibikiwa hivi karibuni. Kimbia. Usikubali. Ukiona mke wako anaanza mambo kama hayo, kimbia mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Siwezi akakaa na wake wawili kwa nyumba, hawezi. Mpaka umhamishe umpeleke kwingine. Na umeshua ukienda huko husemi umeenda. Na ukisema umeenda unatengenezewa kampango kameshua uende. Majeshi majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Ibrahimu akapata mtoto mwingine. Mke amekufa. Isaka naye akakuja akapata mtoto. Anaitwa nani? Yakobo na Esau, pacha wawili. Mmoja Mungu anasema Esau I have hated, but Jacob I have loved. Ati wewe umezaa watoto, Mungu anatoa sauti tu anasema mimi huyu namchukia sana, ila huyu nampenda. Utafanyaje kama mzazi? Ni maneno ya Mungu, ana sababu, hakwambii sababu ya kuchukia mmoja wako hapo. Lakini anakwambia huyu ni kweli umezaa wawili, lakini huyu simpendi, ila huyu nampenda. Lakini anayesema anampenda, wewe unapenda huyu ambao Mungu anasema hapendi. Manake hakuendi the same. Isaac loved Esau. Lakini Rebecca the mother loved Jacob. Na ndiye alikuja kuwa mtoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Lakini wakati anakuja kuzaa, babake Ibrahimu aliyepewa ahadi ya kwamba atavuna baraka, atabarikiwa, uzao wake utakuwa mwingi, atakuwa baba wa mataifa. Ashakufa miaka mingi iliyopita. Hey, that's how God works. Mungu tunayempenda anapenda kuongea, ila kutenda anachukua muda. But he's a God of time. Amen. At the appointed time, God makes everything beautiful. Majeshi majeshi. Maandiko inasema maana alikuwa akiutazamia nani? Ibrahimu. Alikuwa tu anautazamia, anasema Mungu aliniambia atanifanya baba wa mataifa. Baadaye ameambiwa enda nitakufanya baba wa mataifa. Anazunguka tu kwenye hema moja, anawaza maybe hapa ndio penyewe, kama mahali malaika anawatokea ndiye apewe ahadi ya kuzaa Isaka, yuko tu kwenye hema. For your information, Abraham died in tents. Alikufia kwa mahema. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama alimwambia nitakubariki. Maandiko inasema hivi ya kwamba Ibrahimu akautazamia mji ambao mwanzilishi na mkamilishaji ni Mungu mwenyewe. Akafa akiwa ameshikilia ile ahadi mpaka anapelekwa kaburini, halijatimia, lakini ndani ya moyo wake anajua Mungu ashasema, na hata kama sipo, ile ahadi ina wakati wa kutimia. Nataka uniamini leo ya kwamba Mungu ni Mungu wa wakati na majira, ni Mungu wa kutoa neno, lakini huwa halikamilishi kabla ya wakati. The Bible says that at the appointed times, at the appointed time, God makes everything beautiful. At the appointed time, Mungu Baba akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje duniani afe msalabani kwa ajili ya ukombozi wako wewe na mimi, ili tuokolewe. Kabla ya hiyo Mungu hangefanya jambo. Mpaka anatuma gharika ya kuangamiza watu. Kwa nini? Amechoka. Bwana Yesu asifiwe. He was tired of the sins of men. Anaangalia, anashindwa, nifanye nini? Wanatoa sadaka za ndege, wanatoa sadaka za wanyama, lakini Mungu yuko pale tu, yuko katika harakati ya kumtafuta mmoja. Na mchana wa leo, God is in the process of looking for a man who will run with his promises, ambaye atasema ni kweli sijaiona leo, ni kweli sijatembea na hii baraka, sijaona nikibarikiwa, lakini najua jambo moja ya kwamba yeye aliyeahidi si mwanadamu aseme uongo. Akishasema lazima ataitenda wakati wake kwa jina la Yesu. Sasa kwa nini hatupokei baraka zetu? Sababu ukishaambiwa kubariki nitakubariki, unataka ukilala tu, ukiamka asubuhi upate magari nje.
Prado nje. God is not a magician. He's God of time. Wacha ufanya kazi hivyo. Kisha kaa na mtu msikie anakutolea ushuhuda wa haraka haraka, mwambie unajua nilikuwa naamini Bwana nipate gari jana. Na nimeamka nikaipata. Fuatilia ilipatikana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina namna, nimezaliwa kwenye familia maskini, lakini Mungu within one year ameniinua mpaka nimenunua kiwanja na nikajenga na nikanunua lori mbili. Chimba chimba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na yeye, mnunulie hata kahawa jioni Baba Theophilus. Mwambie mzee, naomba. Naona kama tunaweza tukasaidiana maishani. Haleluya. Naomba tunaweza tukakutana. Mwambie place ambapo kuna kahawa, hata mpeleke Village Market. Kuna kaplace nzuri sana ya coffee huko. Doman Coffee. Mwambie leo pita na kupeleka kahawa Village Market. Hata kama ni kutafuta unga, tafuta. Akaa naye vizuri. Ulize hivi. Mzee, na ile vile tumekuwa tukiishi, hebu niambie hii mambo. Umefika fika hapa aje? Kwambia ni story ndefu. Ukisikia ni story ndefu ogopa. Hasa kujiandaa kukimbia. Because story ndefu ina kafara ndani. Story ndefu ina ushetani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Story ndefu ina giza giza ndani. Nitakwambia ukweli. Si ambao tumekuwa hapo mbele tunajua. Si tushaitwa na marafiki wetu wa kitambo tukiwa wa youth. Wakatuita, tunaenda kuwatembelea. Walikuwa wamebarikiwa na their festival na sisi ndio tumeoana saa hii. Sasa akaniambia twende tukatembelea kina fulani. Kaenda kuwatembelea. Tukaenda pale tumepikiwa vizuri tu, mchele, mboga, nini, tukakula achai, tukapenda, tukakaa sasa. Nikasikia tumeambiwa sasa, unajua lazima tuongee. Haleluya. Hii maisha lazima
Tuongee.
Nikamwambia mzee tusikie hiyo. Ni vyema tusikie, tuko na mashida. Sisi tunawekewa kufuli mpaka tatu kwa mlango na hatuna watoto. Kwangu mimi wananunua koko. Koko ndio kwa sababu unajua tarehe 2 hakuna pesa. Pesa yetu nyingi ilikuwa inalipa fees. Watoto ni wengi huko. Kwa hivyo lazima angalau tujaribu vile wale wadogo huko watasoma. Na wanajua uko Nairobi. Haleluya. Hata huko Nairobi lazima ulipe fees. Kama hujalipa ujue bado. Tunajaribu kusaidiana maishani. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukakaa na wakati wa kuongea. Sasa unajua wazee lazima waongee. Tusaidiane. Maliza sasa ikoje? Hii maisha tunaishi si nzuri. Wewe uone maskini? Kwa nini tuishi hivyo? Wewe uone wanaume wanaendesha magari kubwa. Wewe uone fulani ako na mpaka TV station. Fulani ako na hii. Huyu akaongea pale na kweli. Na sasa nataka tuwe na wakati tukutane mahali tukunywe kahawa jioni. Wamama hao hawana haja ya kukuja. Tukutane ndio nikwambie mambo vile inapangwa. Kutoka kwa mlango nikaambia mzee, sikiza. Kama unaenda na mimi nitaenda kwetu kwanza. Halafu ukimaliza ukuje kwetu ndio ueleze ile mambo story vizuri yani. Kuja kwako sababu kuna vitu vingi. Ile ningetaka hatua kwa hatua nione Mungu akituinua pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hatua kwa hatua, step by step, I see God raises up. Kama sioni hiyo simuamini yani. Sababu najua unaweza lala ukaamka na utajiri. Hivyo. After that tukaachana. Kaenda zetu. Within a month, wale watu walikuwa matajiri wa kufa. One month. Tajiri yani. Those days. Sijui kama nyinyi mlisikia kitu ilikuwa inaitwa penja. Nikasikia kalikuwa kanaletwa ka advertisement kwa TV. Penja. Ulikuwa ushauri nafikiri. Huyu alizaliwa mjini, kwa hivyo babake alikuwa anamtupia vitu. Kuna sijui ni simu, sijui ni mobile, ilikuwa inaitwa penja. Na ilikuwa inawekwa hapa na wazee wale matajiri.
Hiyo ukiwa nayo, yani ni kama uko na ile ya jeshi. You can communicate with anybody akiwa taifa lolote. Instant unaongea. Siku moja tukaambiwa sasa tunahitaji tuwapeleke mahali. Tukapewa lift. Tukapelekwa kwa hoteli nzuri. Mimi in my life up to today sijaijua hiyo hoteli iko wapi. Sasa tunatembeanga Nairobi na sijawahi iona. Ila mimi nimepewa lift, nilistukia tuko kwa mlango wa hoteli nzuri. Iko na waiters wamevaa smart uniform za maroon. Smart yani, nzuri. Alafu wako kind, wanakuja na kwambia, "Excuse me, what can I serve you?" Najua hapa sikuli. Kukula sikuli. Yule mzee akaniuliza unataka, nikamwambia mimi sitaki kitu. Akaniambia this kuna very nice juice, please you can take some. Nikamwambia yes, hiyo naweza. Juice ile ya kutengenezwa hapo. Sikuwa nimeiona. Nikaletewa juice nzuri ya matunda ile ya nini, passion. Alafu natakiwa ukunywe na style, yani pole pole kama wana au unakunywa tu. Nilikunywa dakika 5 nimemaliza. Sasa sijui ninatakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye nikaambiwa, unajua maisha lazima tubadilishe, lazima tufikirie because things are changing. Kanyamaza tu nikasema yes. 2 months tukakaribishwa kwao, wamejenga nyumba nzuri, finishing fine wood kutoka nje ya nchi, very beautiful. Tukachinjiwa mbuzi mbili. Ni wapi ulienda ukachinjiwa mbuzi? Mwaka huu umekula mbuzi kwanza? Mbuzi imechinjwa tu kwa sababu yako. Kitu ushauri. Kaenda na marafiki wengi pale tukakula. Karudi mzee ananiambia tupige tu maombi kidogo hapa, alafu tuende zetu. Katoka hapo, kwa jina la Yesu, Baba naomba uwasaidie watu hao. Tukaondoka. Hatukumaliza mwaka tukaanza kusikia sijui nani amekufa. Baba ya jamaa amekufa. Ehe. Alafu tumekaa one week after brother yake amekufa. Hiyo. Tumekaa mama ya mke amekufa. Hiyo. Shangazi naye amekufa. Nikaenda nikauliza mzee, hebu excuse me. Hii kitu hata kama mimi sina imani. Kweli kabisa mimi imani haipo. Ila kwa staili hii wewe ushaisikia. Watu wanakufa staili hii. Hebu fuatilia ujue walikufa kwa nini. Walikuwa wagonjwa. Mmoja alikuwa anatoka kwa nyumba tu akaanguka. Mwingine alikuwa tu amekaa akaumwa kichwa pande moja akakufa kwa siku mbili. Hii inaendaje hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kukwambia hivi. Mambo ya dunia ukiitaka ya haraka ipo. Hata utajiri wa haraka, ulale tu ukiamka uko kila kitu una kitu. Lakini sio mambo ya kuishi. Amen.
Amen.
Ila Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Ndio unaona Ibrahimu alitembea na Mungu miaka mingi, many years, kama amebarikiwa na watoto wake wawili, two sons. Isaac akazaa Yakobo, Esau. Esau akapotelea huko katikati. Yakobo akaendelesha akazaa, akapata watoto 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa waanzilishi wa taifa la Israeli. Leo hii tunasoma historia ya wana wa Israeli ambao baba yao mwanzilishi alikufa miaka mingi iliyopita bila kuwaona. Ila akiwa anakufa alijua ya kwamba Mungu ashaongea ya kwamba atanibariki, na mimi hata kama nalala, mimi ni baba wa mataifa.
Amen.
Akakimbia na ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Mungu ameongea, lakini wewe unaona nini kwenye hiyo mambo, kwenye hiyo neno ambao Mungu amesema, wewe unaona nini? Kuna watu tu akiangalia wanaona, naona tu rings, naona tu vile mwaka ujao sijui kama nitakaa Nairobi, rent itatoka wapi? Na kumbuka kuna wakati ilifika nikasikia watu wengi ambao nilikuwa najua Nairobi wamefutwa kazi, wamepewa retrenchment.
Ndani yangu kitu nikaanza na nikaa akili yangu inaniambia sasa Nairobi utaishi aje wewe? Nikaa najiconvince nitakaa, nikasema basi takuwa naenda Nairobi. Sababu Nairobi nitaenda kwa nani? Sijui mtu. Wale nilikuwa najua wamefutwa kazi. Kumbe Mungu anataka tuamini kwa imani. God wants us to walk by faith.
Amen.
Ukishatembea na imani, katika hali ya kutembea na imani, Mungu anasababisha mtu ambao atamwelekeza kwako ili akushike mkono, akuvushe kutoka kwenye hali yako, akuingize kwenye hali ya upendo.
Amen.
God uses people to bless people.
Amen.
Kwa hivyo ukifikiria baraka itatoka juu ianguke tu po, haipo. Hata ukisikia ni mwaka wa mavuno, you need God to bring somebody to make sure he bring those harvests in your life. Ndio unaona hata leo huwezi ukaamka tu naenda kazi. Mpaka ujue naenda nikaone manager fulani ndio anipe kazi. Mpaka nitoke niende, nataka nianze biashara, niende niungane na mtu ambao anafanya biashara, nione Baba Theophilus, nikae naye nimwambie nataka nifanye biashara, anisaidie, anielekeze, aniambie tembelea hapa, ukipita hapa utafanikiwa, ukipita hapa hautafanikiwa. Nikitii neno lake ninavuka, ninamiliki, ninabarikiwa maishani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaona nini? Yeremia akawa mtu mmoja ambaye aliulizwa na Mungu, akamuuliza kwenye kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 5, mstari wa 3, Yeremia chapter 24. Fungua Biblia yako ndio tusome sasa, tuweze kwenda pamoja kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia chapter 24 and verse 3. Imeandikwa, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likamjia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyo waangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapo, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Amen. Huyu Mungu anauliza Yeremia, anamuuliza unaona nini? Yeremia anaelezea, anasema mimi naona tini nzuri na zingine mbaya. Mungu anamwambia kwa kuona hivyo hujaona maluelue, umeona vyema. Anamwambia sikiza, mimi nitawaangalia watu wangu ambao walichukuliwa mateka, watu wa Yuda ambao leo wako matekani, nitawatoa mahali hapo waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. In other words, hata kama wako utumwani, pale pale mimi Mungu nitawatembelea pale, watapata mema pale kwa jina la Yesu. Na mimi nikwambie hivi, haijalishi uko wapi, unaweza kuwa kwenye utumwa wa mashida ambayo iko. Kama vile tunaona Kenya, everybody say there is no money. Si ni kweli? Kila mtu analia no money, no money, lakini next kule unaishi wamemwaga mawe jana. Hallelujah. The other day kulikuja engineer na magari mawili. Nakuja akapima, anapima ghorofa. Kabla ya wiki hii ishe utapata watu wamekuja hapo wamepewa kazi vijana. Watu kama 50, na pia kutakuja na kile kigari kinaletaka ya kufanya koroga. Ndio koroga ifanywe haraka haraka. Ila wewe uko kwenye ziwa la kwako ambao unaona hakuna chochote. A place of hopelessness. Lakini Mungu anasema katika hali hiyo ulivyo nitasababisha jambo ambalo litafanya uone mema pale. Na mimi niseme hivi, haijalishi pale unaishi pako namna gani, lakini Mungu atasababisha jambo ambalo litafanya uone mema Yesu. God is never changed by our situations. Mungu hakuangi moved by our situations. Actually, our situations, sisi ndio tunabadilikana. Tunabadilika, tunamfuata Mungu. But Mungu akiangalia hali ulio nayo, anaweza akatamka neno. Akasema, na kwenye ile utumwa naona, kwenye Misri ile naona hawa Misri wanawatesa watu wao. Kwenye hali hii ambao wapo, mpaka kula ni shida, kulala ni shida, wanarogwa kila siku, wanahangaika kila siku, wataona mema huko huko. Na mimi nasema upate mema pale ulipo kwa jina la Yesu. Iwe kazini upate mema, iwe kwenye biashara upate mema, mema ya Mungu ya kufuate mahali popote ulipo kwa jina la Yesu. Mema ya Mungu ikufuate kwenye biashara, mema ya Mungu ikufuate kwenye hali yako ya dhiki, kwenye hali yako ya aibu, kwenye hali yako ya kilio. Mema ya Mungu ya kufuate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amosi 8 mstari wa 2. Amos, namalizia sasa. Ingine ndio nipeleke kesho na siku nyingine. Amosi 8. Yarakatarakamusha. Fungua Biblia yako kitabu cha Amosi 8. Amos chapter 8 and verse 2. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa haya. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena. Na mchana wa leo kwa jina la Yesu, wewe unaona nini? Ni kweli Mungu amesema ni mwaka wa mavuno. Unaweza kuwa mpaka sasa hujaona chochote. Umeomba hujaona chochote. Mpaka ombi lako ulishalileta kwenye madhabahu, linaombewa kila siku, ila hujaliona majibu, hujaona chochote. Kuna uwezekano hata maombi uliyoiandika last year bado hujaona majibu. Lakini Mungu ana neno kwako leo. Anasema mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli. Anasema hivi, sitawapita tena kamwe. Sitakupita tena kamwe. In other words, kuna uwezekano Mungu amekuwa akipita kwa jirani tu. Kuna uwezekano Mungu amekuwa akitembea kwa wengine. Unajua kuna wimbo tulikuwa tunaimba kwenye tensi za rohoni. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, Yesu. Yaani unapata mtu anaimba ile wimbo kwa sababu anaimba na roho. Wakati mimi nilikuwa wanalika youth. Tunaimba. Nakumbuka siku moja tuko KICC. Naimba ile wimbo. Ndio bwana Bishop Mark alikuwa pastor wetu. Naimba. Usinipite Mwokozi. Yaani tunaimba mpaka unaona machozi inatoka yenyewe. Usinipite Bwana. Lakini wakati unaimba hivyo ndio unapitwa. Wale ambao hawaimbi wakiwa serious ndio wanatembelewa, ndio wanaona Mungu, ndio wanaguswa, ndio wanafanikiwa, ndio wanapata miujiza. Unauliza, mbona mimi na nilikuwa mpaka nimefungua, nimeinua mikono mpaka nalia? Nakwambia hivi, Mungu anasema ni kweli wamepita kwingine, amepita miaka mingi akizunguka kwingine, akizuru wengine, lakini mwaka huu, mwaka wa 2020, anasema hivi ya kwamba sitakupita kamwe, asema Bwana wa majeshi. Haijalishi hali yako, ni kweli amekuwa akipita kwingine, haijalishi unapitiwa na nini wewe, lakini Mungu ana habari njema kwako ya kwamba mwaka huu hatakupita kamwe, asema Bwana wa majeshi. Kwenye Masomo yako naona Mungu anakutembelea. Kwenye kazi yako naona Mungu anakutembelea. Kwenye biashara yako naona Mungu anatembea. Kwenye ndoa yako naona Mungu anatembea. Kwenye hali yako ya dhiki, kwenye hali yako ya kutafuta na kuhangaika, Mungu anasema sitakupita kamwe. Anasema no, nitakuwa na wewe hata mwisho wa dahari. Wengine watakuwa wamekuacha, lakini anasema hivi ya kwamba mimi Mungu sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa na wewe hadi mwisho wa dahari. I will never leave you. I will never forsake you. Your friends may forsake you. Your relatives may forsake you. Your close friends may forsake you. Even your boss in the work may forsake you. Your own wife may forsake you. Your own husband may forsake you. Even your children may forsake you. But Jesus says one thing, ya kwamba I will never leave you. I will never leave you. I will never forsake you. I will be with you up to the end of age. It is true. It may be raining. It may be there is sickness. It may be there is problem. There is financial difficulties. There may be problems in the family. There may be shame in the family. But Jesus says one thing, ya kwamba I will never leave you. I will never forsake you. I will be with you up to the end of age in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini. Anaitwa Jehova. He says, I'll never leave you. He says, I'll never forsake you. Siku moja akawa anatembea na wanafunzi wake. Kukawa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu, amekaa kando ya barabara kama kawaida yake iliyokuwa. There are people who are used to seeking money. Maybe you have a business where you want to go there. You have been there for long mpaka hujui kama Mungu anaweza akatembea kwenye njia hii. Umehangaikia pale, umekopa pale, but you've never seen anything there. But a day came for this man to find something. Yaani yuko pale ni biashara yake, zilikuwa biashara. It was his business. Ilikuwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa biashara ya kuomba tu. Ukipita unarusha 10, unapita unarusha kobole. Wale ambao ni rafurafu wanarusha shilingi 1. Ukimhurumia sana unamwekea 20. Ukiwa na moyo mkubwa sana kama wa Robinson unamwekea 50. Angalau siku hiyo anashukuru Bwana. Amen. Yuko pale anaomba every day, asubuhi mpaka jioni. Hajala haja ama kumenyesha, yuko pale biashara. Maandiko inasema tu amekaa pale kwenye kitabu cha Marko 3. Amekaa pale, ghafla kukawa na kitu, ikawa ni siku yake ya mavuno. Siku yake ya mavuno ikaja. Siku ya mavuno haianzagi kana kwamba kutakuwa na kitu. Inawezekana wewe umekaa kwenye biashara mchana tangu asubuhi hakuna hata customer. Mchana no customer, hey. Saa 8 aya. Unajaribu kutoka hapo kuangalia angalia, unaona wanapita kwa neighbor, ndio wananunua zaidi. Wako hawaji. Jioni tu mawingu. Mtumishi mmoja anaitwa Elisha, anaitwa Elia Mtishi. Amefunga mbingu. Akiwa amefunga mbingu, maandiko inasema akona mtumishi wake alikuwa anaitwa Gehazi. Akaenda akaua manabii wa Baali wote 400, chinja wote. Akakasukumana, akakimbia, akaambia mfalme, mfalme, kimbia nyumbani kwa sababu saa imefika. Hey, King Ahab, run home because I can hear the rains are coming. Manake nasikia sauti ya mvua inakuja. Wewe kimbia nyumbani haraka kabla haijakuzuia kwenda. Maandiko inasema Ahabu akakaa kama anasasa, akamwambia kimbia, Huyu alichinja manabii wa Baali ambao wamekuwa wakila chakula na mke wangu kwenye meza. Sio mchezo. Mwanaume mmoja chinja. Maandiko inasema aliwakamata manabii wa Baali wakiwa wamejaa kihoro, yeye mwenyewe maandiko inasema akawakamata akawapeleka kwenye kijito cha Kishoni. Jana nilisoma hiyo andiko nikajicheka. One man haitishi msaada, ako na upanga. Akamwambia lete shingo pale kijitoni pale. Wote wamepanga msururu hivi. Na wasa wengine walikuwa wanaona hajavunjika vizuri, anapiga hivi. Nafunja na nini na goti. Pa, kichwa kinaanguka kule. Ndio unaona napenda ufufuo na uzima. Yaani ufufuo ni ya vita yake. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaambia jamaa, akaambia Gehazi, kimbia. Kimbia. Waangalie, enda pale huko, waangalie ni nini unaona huko. Gehazi akaenda. Ndio, yaani mtumwa wake akaenda akaangalia. Akamwambia hakuna kitu naona, naona tu kuna jua jua. Karudi. Sasa hiyo Elia anainama anaweka kichwa katikati ya miguu. Anamuomba Mungu wa Israeli, tulifunga mbingu na wewe, tukawa na makubaliano ya kwamba kile tutakacho kufunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Sasa ni wakati wa kukifungua hapa duniani. Sasa naamini ya kwamba tufungue Mungu hapa ili kule mbinguni ikubalike. Ni makubaliano ya wawili ama watatu, the word will be established. Yaani neno lazima lithibitike kwa wawili ama watatu. Biblia inasema akaomba tena, akaomba akamwambia kimbia ukaangalie. Mtumishi wake akakimbia, kaenda akaangalia, akaona nini, ni kama kuna kitu. Akarudi tena, akamwambia sijaona kitu. Akaomba tena, ambia sasa nimeshaomba. Na kunawaza Elia alisikia breakthrough, breakthrough, upenyo wa ajabu kama ninaousikia this time. Yaani nasikia upenyo ambao lazima nimiliki Mega Church. Hey! Yaani kumiliki lazima. Mimi kwambia ukweli mimi, yaani nikihubiri huwa sihubiri kama mtu anaongea na watu 100. Mimi nahubiria watu maelfu yani. Niliambia Mungu angalau milioni 1 Mungu yani. Angalau milioni, Mungu wa rehema, milioni, milioni wamekaa pamoja, itakuwa furaha gani Bwana? Unaona wanainua mikono, wanasema wastahili Bwana, wanasema pokea sifa, wanasema hakuna kama wewe, wanainama, wanainuka, wanasema pokea utukufu. Itakuwa furaha gani Mungu? Mega Church. Yaani mimi hakuna kitu kingine naomba. Ukiwaza naombea magonjwa haipo. Magonjwa kwangu haipo. Kwa nini? Maana maandiko inasema na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Kwa hivyo kama uko hapo uko mgonjwa, amini ushapona kwa jina la Yesu. Sio saa hii, miaka 2000 iliyopita ulipona. Anza kutembea kwenye uponyaji sasa. Kama kuna jambo huko unaweza kulifanya, nenda kafanye. Siku moja niliombea mama kwa basi. Mama alikuwa rafiki yangu baada ya kutoka kanisani kule tulikuwa tunashiriki. Aliona nikiwa nimekuwa na shida ya mgongo. Unajua siwezangi kuinua kitu, nikamuuliza na mzee wako si ni chema. Akuombea chema ni wa kanisani. Akaniambia hajainiombea. Nikamwambia sasa mimi hata sikuombei na kutamkia neno hapa. Na nikitamka umepona. Nikamwambia sikiza, imeandikwa na kwa kupigwa kwake Bwana Yesu. Unajua Yesu alipigwa. Alipigwa na mimi najua. Nikamwambia unajua huyo mzee wa siku alipigwa. The Ancient of Days. Ni mzee wa siku kapigwa juu yako wewe. Mijeledi 39 kwa mwanaume mmoja. Ile kiboko ya Warumi ilikuwa na nini tatu hivi. Misalisha hivi. 1 2 3 imechanika hivi. Sasa ukipigwa moja ni tatu. Mbili ni tatu.
2, 3. Kapigwa 13 times. Zihesabu zote 39. Fanya research proper. Magonjwa yote duniani 39. Siku na kingine kameongezeka 39. How do you know? Fanya research, enda kwa Google. Enda ufanye utafiti proper, tukutane sana uniambie nilipata zaidi, nitakwambia. Uone, mimi nakupa evidence. Bwana Yesu asifiwe. In other words, kila ugonjwa kwa ile upigo moja, kwa ile kiboko, uponyaji ulipatikana. Iwe kansa ulipona, iwe ukimwi ulipona, iwe magonjwa ya tumbo ulipona, iwe chochote ulishapona, hata ugonjwa wa ngozi ulipona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mara nyingi sisemani wagonjwa sasa kimbieni, hadi Sunday niliwaombea na leo. Sinajua ushapona. Ulishapona. Kwa nini Mungu ashasema ulipona? 2000 years ago you were healed. Sasa ni kutembea kwenye ule uzima sasa ya kwamba ulipona. Sasa mama sasa hatujaombewa, ila mimi huwa napona kabla. Nitakuwa na shida, nang'ang'ana nalo, nasema nimepona, nimepona, nimepona eh. Nikishaikiri wiki mzima hata siku yangu iliisha wapi. Wakati siku anakula sukuma, maharage sikuli, pilipili, daktari akaniambia siku nakunywa kahawa hivyo unakufa. Kahawa. Shida yako yenyewe imejaa shida. Akanionyesha how big my problems are. Akaniambia wewe uko mgonjwa. Kwanza unatakiwa uishi na madawa. Siku moja tukaenda na bishop, tumeenda kupimwa. Nilipoingia tu yule nasi akanipima, akaniambia umejitembeza? Nikamwambia nimetembea mwenyewe. Akaniambia una hakika? Nikamwambia mimi pia vile vile unavyoona. Akauliza mzee, na kweli umembeba ama ulimleta kwa taksi ukamuingiza kwa mlango? Akasema ametembea kutoka nyumbani. Nikamwambia enda pale ukakaa. So haamini hii midomo. Ila nikiwa Yesu, Yesu sikiza, ninakusudi. Naambia Yesu sikiza, si mimi. Hata ukinitaka leo siwezi kuja kwa sababu utapata hasara. Lazima uwe na jambo la kuambia Mungu. Leo hii ukiwa mgonjwa mpaka uko kwa kitanda huna jambo la kumwambia. Unaanza kujihurumia, Mungu, mimi naona kama naondoka. Haleluya. Alafu na wengine wanaandika wili. Wale watoto wangu watunze vizuri. Sasa kuja huko huko. Sasa don't go. It's not time to go. Ni saa ya kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Shida ni kwamba hakuna kitu uko nacho cha kukumbusha Mungu. Ila siomba tuani, wakati najua nilikuwa mgonjwa sana. Kwa nasimama pale na ubiri, lakini nasikia wakati mwingine nashikilia ile kapulpiti ile. Sisahau, kuna siku nilisimama nimeshikilia hapo nikasikia nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasikia nguvu zinaisha. Baadaye nikapata nguvu, nikasikia niko sawa. Baadaye nikaa na ubiri na ubiri, nasikia kama naisha. Nikakuja nikasimama hapa, sijaisahau. Hapa. Kusimama nikasikia kizunguzungu kinaenda hivi. Nikasikia shetani ananiambia, umenaswa, unaondoka. Nikamwambia siondoki. Na shetani unaondoka, na mimi namwambia siondoki.
Amen.
Wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mwasi, mimi ni mpenzi wa Mungu. Tofauti ndio hiyo. Mtoto mwasi, mtoto mpenzi wa baba na kusudi la kufanya. Nikaa nang'ang'ania. Hata hivi nakumbuka Penina na pasta mwingine wakanipeleka Kenyatta. Siku tumeenda vizuri tu. Wakati tunafurahiana, jamani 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 jamani. Baadaye niko kwa msururu nipimwe. Nasa akaniangalia hivi, napima pressure. Kaniangalia hivi. Akaniambia, hebu kaa vizuri nikupime tena. Akapima. Akasema, nikamuuliza nini? Mashini yake haihesabu, inaandika hela. Pima mara ya pili hela.
Sasa nataka uende upimwe na hizi mashine zimekataa. Shida yako haiwezi pimika na hizi mashine. Nikamwambia na shida iko wapi? Akaniambia nafikiri uko na shida kubwa sana. Haleluya. Nikamwambia nakataa kwa jina la Yesu. Sasa hivi mimi nasema tu Mungu, nina kusudi Mungu. Siondoki Mungu. Nakaa mpaka siku ambayo utasema nini. Ila kuja kwangu nipe watu milioni 1, hata ukinipa leo nakuja. Hey, milioni tu nakuja. Sababu niko na mahali pa kukaa mbinguni, sitaki kuwa gatekeeper. Sikai kwa mlango. Sikui watchman. Nikasema Mungu, mama yangu Askofu Gwajima alinipaka mafuta, akaniambia nenda na kutuma kama simba katikati ya mbwa mwitu. Mimi ni simba katikati ya mbwa mwitu. Ninakataa magonjwa, nakataa kufa kabla ya wakati. Ewe roho ya kifo, nisikie, nina kusudi mimi. Wewe ni roho, wewe ni pepo mchafu, na kwa pisa niachie, pisa njia nipite kwa jina la Yesu. Nikapimwa tena. Yule consultant alionipima aliniangalia akaniambia, alipima mara ya pili. Akaniambia inakaa shida yako ni kubwa sana. Ulikujaje? Nikamwambia nilikuja vile vile unavyoniona. Kwani ulikuja na miguu? Na anaona naongea, akaniambia you should live on medicine until you die. Nikamwambia nakataa, sinywi dawa mpaka nikufe, ni lazima niishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye akaniambia sasa, ni beta unywe dawa lakini ukose chakula. Hiyo ni senior consultant wa Kenyatta Hospital. Heri ukunywe dawa ukose chakula, lakini ukikosa dawa unakufa. Utapata stroke hapo hapo, pa ukufe. Akiniambia anafikiria nitakuwa terrified, nibadilishe uso. Nikamwambia excuse me, sikufi. Nina maisha ya kuishi. Akaniambia wewe umesema? Nikamwambia no, I'm living in Jesus name. Hakusikia huko mwisho. Akachukua karatasi akararua diary. Akaandika kibarua, akaniambia enda na Nairobi pale kwa wing ya Nairobi University hapo kitu fulani. Nikaenda. Nikarudi nikakaa. Nikaenda sasa tena kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi nakwambia ndio ujue. Nikikwambia ni mwaka wa mavuno, mavuno yapo.
Amen.
Yaani wacha kujihurumia yani. You are better than 10 people. Haijalishi umezaliwa wapi. Si wengine tulizaliwa kwenye familia ambao hata viatu tumevaa classic. Sababu gani? Slippers ilikuwa imenunuliwa na unatakiwa uvae tu ukienda mbele kulala. Juu ya kuoga jioni miguu. Kwa wale wanaoga, wale hawaogi haina shida. Na blanket itakupanguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila leo ile maisha siishi ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mwaka wa mavuno. Mungu akaniponya. Nimalizie hivyo nikwambie Mungu akaniponya. Nikaa tu nikapona. Nikaa yaani nimepona, nikaambia Mungu asante maana uliniponya. Maana miaka 2000 iliyopita I was healed. Haijalishi ndio daktari wamesema nini. Maandiko inasema whose report shall you believe? Tutaamini ripoti ya nani? Ripoti ya wanadamu inasema wewe unatakiwa kwanza kuishi kijijini. And you are here by mistake. Unasikia? Ya kwamba ripoti yenyewe inasema hii nguo kwanza sio ya klasi yako. Takiwa kuwa inavaliwa kwa matajiri, alafu unaivaa. Ripoti yenyewe inasema viatu vya aina hii pia vinatakiwa kuvaliwa State House hapo. Kwani kwa matope unatakiwa kuwa unavaa ndani. Majeshi majeshi. Ila sisi sio kama wale.
Amen.
Sisi sio kama wale. Kuna uwezekano shetani amekunong'onezea mambo mengi sana tangu mwaka uanze. Mavuno iko wapi? Wewe unauzanga tu vitu fulani. Wanakuna wakiwa kama wewe. Nataka ushinde hiyo sauti. Mtumishi wa Eliya akaulizwa, akaambiwa rudi tena. Mara ya pili ya mwisho alipoenda, maandiko inasema Amenituma niona kawingu kandogo kanakaa kama mkono wa mwanadamu. Elia akakimbia akaambia Ahab, akamwambia kimbia, I can hear the sound of rain. Mfalme saa hii amekimbia. Elia akaweka miguu katikati, akakimbia, akapita mpaka akapita mfalme. Maandiko inasema kukawa na mvua kubwa. It's a state where there was nothing. Anga lilikuwa limefungwa miaka zaidi ya 3, limefunga, hamna rain. Lakini Elia kwa macho ya rohoni alikuwa na uwezo wa kuchungulia na kujua ya kwamba aliyesema kutakuwa na mvua lazima iwepo. Na mimi mchana wa leo nataka nikuambie ni mwaka wa mavuno. Shetani apende asipende, ni mwaka wako wa kuvuna.
Amen.
Shetani alale asilale, ni mwaka wako wa kuvuna.
Amen.
Wachawi waroge wasiroge, kwa sababu ndio wakati yao, lazima uvune.
Amen.
After all, wasiporoga watakuwa wanafanya nini duniani? Si ndio kazi yao? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakala wa kuzimu wale, kazi yao ni kuzuia. Lakini Yesu akasema mpaka umuondoe azuiaye. Na mchana wa leo tunataka tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tuchakanue mahali popote kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote anayepinga pale, ambao anasema huvuni biashara, huvuni masomo wewe, huvuni kazi wewe, tunataka tumuondoe. Maandiko inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Imeandikwa, kisha nikaona malaika amekaa kwenye anga, akasema, akapaza sauti akasema, kila mtu pa Mungu ukavune, maana saa ya mavuno imefika. Na yeye aliyekuwa ameketi kwenye kiti, maandiko inasema akatupa mundu wake duniani, nayo nchi ikavunwa. Na muona Yesu Kristo amekaa kwenye kiti chake cha enzi, amekaa kwenye kiti chake, saa yake imefika, saa yake imefika, utimilifu wake umefika, umefika wa kutupa Mungu. Naona Mungu umetupa duniani ya kwamba ni saa yako ya kuvuna, ni saa ya kuvuna baraka, ni saa ya kuvuna biashara, ni saa ya kuvuna fedha, ni saa ya kuvuna kiwanja, ni saa ya kuvuna masomo, ni saa ya kuvuna safari. Na muona mtu mwaka huu ambao mlango wa kwenda nje ya nchi unamfungulia wa biashara. Na muona mtu ambao hana tumaini mwaka huu Septemba, naona mlango wako umeachiliwa, ukipita katikati nao ukimiliki ushindi. Na muona mtu ambao amekuwa akihangaika akisema, mimi kweli nitawahi saidika. Naona msaada wako unatoka mahali. Maandiko inasema nikiutazama milima, msaada wangu unatoka wapi? Zaburi inasema nikiangalia milimani sio msaada wangu, nikiangalia anko zangu hakuna tumaini la msaada, nikiangalia shamba langu halina tumaini, mshahara ndio hata usiseme, lakini nainua macho yangu juu, maana msaada wangu unatoka kwa Baba wa miungu yote, asema Bwana. Naomba usimame. Yarakataraboboboshaikanama rokoboboboshakatarakabu yamarakatarababababaaba. Leo kuna neema ambayo Mungu ameachilia. Kuna neema ya fedha ambayo naona imeachiliwa kwenye eneo hili. Kuna neema ya fedha ambayo imeachiliwa leo. Rikatarakabo yama baba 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 baba. Tulikuja duniani kukusanya matunda ili tuyapelekee Bwana Yesu. Tumwambie nchi ya kuna mavuno, ndio haya tumeleta kwako. Yakaboshiki mokotolikataraba yarakatarababababa imora katarakaboshaikanama.
Najua kunaye ambaye amesimama kuzuia. Ni kweli neno limekuja. Inaweza kuwa magonjwa, lakini neno limetoka. Inaweza kuwa umaskini, lakini neno la Mungu limetoka. Inaweza kuwa hauna uwezo, hujui uanzia wapi, lakini neno limetoka. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Ni Mungu wa matendo. Akishasema hakuna wa kuzuia. Mungu akisema iwe, lazima iwepo. Akasema na iwe maji, maji yakusanyike mahali pamoja, ikawa. Na Mungu anatafuta mtu wa kusema. Mungu anatafuta mtu aseme, ni kweli Mungu umesema, ni kweli umesema ni mwaka wa mavuno, na mimi natembea na neno hili, navuna Bwana, navuna Bwana. Neema ya kuvuna tayari imeachiliwa, neema ya mavuno tayari iko duniani, neema ya kuvuna tayari ipo. Ni kweli kunaye amesimama pale anazuia. Akatuma mmoja ambao alipelekea Danieli taarifa ya kwamba maombi yake yamejibiwa. Kukawa na yeye ambaye alizuia, anaitwa mfalme wa Wajemi. Amekaa pale anazuia mpaka malaika mwingine naye akatumwa, akaja akapigana na yeye akamuondoa. Malaika Gabrieli akapeleka taarifa kwa Danieli. Na leo ninaona vita vimepangwa. Yeye ambaye amezuia hatafanikiwa kwako. Yeye ambaye anazuia tunamuondoa leo kwa jina la Yesu. Maandiko inasema sio kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho. Sema Bwana wa majeshi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema leo katika jina la Yesu. Naingia katika ulimwengu wa roho. Yeyote aliyesimama mbele yangu kuzuia mavuno kama vile Mungu alivyonena, kwa jina la Yesu na muondoa leo, na muondoa leo, na muondoa leo. Mchawi yeyote, mshirikina yeyote, mganga yeyote, leo na muondoa kwa damu ya Yesu, na muondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Leo napanga vita katika ulimwengu wa roho, na mshambulia leo. Anayesimama kuzuia, anza kumshambulia kwa damu ya Yesu. Ya rakatarababa, rakatarabo, ya mama, anza kumshambulia anayesimama kuzuia. Usibarikiwe, usimiliki ndoa, usimiliki mafanikio, anza kukuondoa. Wewe ni silaha za Bwana na rungu la Bwana la vita, anza kumshughulikia sasa. Ya rakatarababo, imamababababa, rakatarababa, anza kumshughulikia kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Achia moto sasa. Ya rakatarababo, imamababababa, rakatarababa, mshughulikie sasa kwa damu ya Mwana Kondoo. Uondoe, mwambie hutanizuia, hutanizuia mimi, hutazuia baraka, hutazuia afya, hutazuia, hutanizuia. Nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa, nakataa. Ya rakatarababa, rakatarababa, ya makatarababa. Naona Mungu amesababisha mazingira ya kuachia baraka zako, baraka zako ziko. Ya rakatarabo, baba, shambulia, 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 shambulia.
Leo nashambulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ikapara moshika pa katika jina la Yesu. Iko shakapara baba baba, wewe uliosimama ya rabu shakapa ili kuzuia nisifune leo na kuta leo kwa namna ya rohoni nazama na kufuata leo ikapora na mashakapa na kufyeka na kufyeka leo na kufyeka kwa jina la Yesu, ikapora na makapara boshakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo nafanya vita nawe wewe uliyejiinua mbele yangu umesimama ili kukosa nisifune leo, nafanya vita na wewe leo na kuponda kwa jina la Yesu. Imeandikwa, shida naye na Bwana ataponda kabisa. Leo nakuponda na kuponda na kuponda kwa damu ya mwana kondoo na kupasua na kufyeka na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Iboshakapara boshakapa katika jina la Yesu. Ibashakara mama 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo nikapara. Wewe mchawi, wewe mganga uliyejiinua, enyi mashetani mliokaa mbele yangu ili nisifune leo, nafanya vita, nafanya vita nanyi leo Nawapasua, nawafyeka, natuma moto leo, nikaposha ndo makapa katika jina la Yesu. Imeandikwa raposha kapara na mosha kapa, Mungu ageuza malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa kama mwali wa moto. Nageuka kuwa mwali wa moto leo, nasambaa leo, nafuatia mavuno leo, nikapora na mama na wewe uliyesimama mbele yangu na kuteketeza na kugeuza kuwa majivu katika jina la Yesu. Nikapora na mama, niachie niende kwa mavuno, niachie, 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 achia, achia, nipishe, nipite, naendea mavuno, naendea mavuno yangu. Nikapora na makapa, kama neno lilivyoniambia ya kwamba mwaka huu ni wa mavuno, hakuna atakayesimama mbele yangu. Nikapora na makapa, imeandikwa rabosha kapara na mama, unani wewe mlima mkubwa usimamaye mbele ya Zerubabeli, nitakutawanya utakuwa tambarare. Leo natawanya kila milima iliyowekwa mbele yangu ili nizuie nisivune, na itawanya, tawanya, na ifanya kuwa tambarare. Wakapara boboshikapa ikapora na makapara yandakapara na mama na itawanya milima leo, na itawanya kila milima iliyoinuliwa mbele yangu nisienende kwa mavuno yangu, na itawanya leo mama yandoka boshikepe ekepora na makapa yandakapara na mama kila bonde lililowekwa mbele yangu ekapora na mashakapa yakapara boshakapa ekepera na makapa ili shakara naliondoa naifunika hiyo mbonde leo nikapora na mama yakashakapa yandakapara na mashakapa kila njia iliyojipinda leo nainyosha, nainyosha, napita, napita, nimeitawala, naendea, naendea mavuno, naendea, naendea mavuno leo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana Kondoo. Mama nikapora na mama Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya Mwana Kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, hawakupenda maisha ya hadi kufa, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Mwana Kondoo, na kuangusha, na kuangusha, na kushinda, na kushinda. Ikabora na mashekebe ya mama, umenizuia sana, lakini wakati huu weke bora na makapa nenda kapora mashakapa nikabora mashakapa ya mama ya mama na mashakapa na mama nenda kapara na makapa, nakataa, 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 navunja, navunja, naruka ukuta, nafuatia jeshi, nafuatia jeshi la kuzimu iliyowekwa kunizuia leo, naliteketeza, liteketee, liteketee, teketeza, teketeza, teketeza kila majeshi ya pepo wabaya walioinuliwa na wateketeza, na wateketeza, wateketee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, na wateketeza wote, wateketeza wote, wakapara na mashekebe, wakapara na shakapa, kila ngome zote na shetani na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, nikapara kwa jina la Yesu, na wateketeza ngome zote, ngome zote zilizoinuliwa leo naziteketeza, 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 nazivunja leo, nalipua leo, napiga leo, napiga, achia, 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 natoka na naendea mavuno leo, natunda nchi hii,
Kwa jina la Yesu. Nawaondoa wote waliosimama mbele yangu, unawaondoa, nawaondoa leo wanaozuia mavuno kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo, na wafuata leo kama silaha za Bwana, kama rungu la Bwana, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Yarakatarabababa, rakatarababo, yamabababababa, rakatarabababa, rakatarabo, yamabababababa. Mashetani uliojipanga kuzuia mavuno, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo. Enyi machoka mliokaa kuzuia mavuno ya makatarakabo, imabababababa, nawafuata Moto leo imeandikwa, shina limewaka chini ya mti, mti wowote usiozaa matunda utakatwa. Na mimi leo kwa damu ya Mwana-Kondoo naachia moto leo, naachia moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza mashetani wote, nawaapisha, nawaapisha, waachie mavuno, achia avune huyu, mwachie abarikiwe, mwachie kwa damu ya Yesu.
Achia leo, achia leo, achia mali yangu, achia.
Nakatarakapo yamabababababa Isharakababa, rakatarakaboshanga, imokotorikatarababa, yamabababababa, rakatarakabosaha, imabababababa. Naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, nateketeza ngome zote, navunja vunja, napasua pasua nyoka yote inayozuia mavuno yako, napasua pasua. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome ya rakatarakapo imabababababa. Na walazimisha wote wanaozuia mavuno yako, wanaozuia baraka, waachie, waachie, waachie kwa jina la Yesu. Mashetani walio kando yako na wapisha, waachie, waachie mvune, waachie mvune baraka, achia, achia, achia yarakatarakapo imabababababa rakatarakapo yarakatarababa imabababababa. Mwachie kwa damu ya Yesu. Nakata mkono wa kuzimu unaonyesha juu yako na ukata mwaka mwingine uvune kwa damu ya Yesu. Itakatarakapo yamababababa rakatarababa. Neema ya kuvuna leo, neema ya kuvuna leo, naachia neema ya kuvuna, naachia neema ya kuvuna, naachia neema ya kuvuna. Waliosimama mbele yako na wafuata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakatarakapo yamababababa. Natuma moto, natuma radi kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Ikabababababa yamabababababa Mashetani mliopanga huyo haishi kwa mateso, haishi kwa mahangaiko, wanawakusanya kwenye ulimwengu wa roho na wapiga wote. Achia, achia, mwachie huyo, mwachie kule, mwachie kule baraka zake, mwachie kwa mamlaka ya Mwana-Kondoo. Leo natuma moto, natuma moto leo, natuma moto kwenye ulimwengu wa roho, na mimina moto wa Roho Mtakatifu. Wote mliosimama
Nalazimishwa sasa kwa jina la Yesu, lete mali zangu kwa jina nawalazimisha, kwa jina la Yesu nawalazimisha leo, nawalazimisha kwa damu Yesu, nawalazimisha leo kwa damu
nawazuia miaka mingi imetosha, imetosha, sema Bwana wa majeshi, hamtazuia mwaka huu. Na wakusanya wote wachawi na washirikina mliosimama mbele yake, mbele ya ndoa yake, mbele ya mafanikio yake leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninawakamata wote kwa mkono wa chuma, nawapisha.
shikilia mali, shikilia gari, shikilia nyumba, nawalazimisha leo, rudisha yote, nawalazimisha, nawalazimisha mgana nanyi kwa jina la Yesu, nawalazimisha, nawalazimisha, narudisha yote kwa jina la Yesu, mali zangu, fedha zangu, acheni natoa yote
Mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie yakabosaka baba na macho wanaona yote, na wakusanya katika ulimwengu wa roho, na wapiga na wapasua nyumba yenu mliomwekea, ukuta mliomwekea kwa moto wa Roho Mtakatifu na upasua ukuta wa Yeriko mliomzingira, kila ukuta mliomwekea ili asikuje, na upasua, na upasua leo, na mvusha kwenye hali ya utumwa, na mvusha kwenye hali ya utumwa, na mvusha leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yarakataragabo imakataragatarago yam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 a isarakataragaboshana
wakala wa giza
sema natoka leo, sema natoka kwa damu ya Yesu, sema lazima nikuje, nakataa kuzuiwa, nakataa kuzuiwa, sema Bwana wa jeshi, wanaokuzuia na wakusanya wote kwenye ulimwengu wa roho, na wapiga wote, mwachie huru kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nachoka na washetani wote mliopanga kuzuia mafanikio, na wapiga wote, mwachie na mwekea ukuta, na uondoa ukuta ule, na upasua vipande vipande, hakuna baraka zake mwaka huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nikabababababa niandarabababababa niandarababababashaka Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba leo. Naona Roho Mtakatifu anasema ni wakati wa mavuno. Nasikia sauti rohoni mwako, Roho Mtakatifu anasema nimeachilia neema yangu, watu wangu wavune, watu wangu hawatataabika kamwe. Nasikia sauti rohoni inasema, tazama, nimekufungulia
Kwa jina la Yesu likurema shaka akuvunja vunja, acha baraka za mavuno kwa jina la Yesu likura mama mavuno ya fedha kwa jina la Yesu likurema shaka pana mama kwa damu mwana kondoo shukuribo shaka pana mama ikora mashaka para shaka pana mama sema katika Yesu kwa damu mwana kondoo mama ingora shaka adui wa haki akuvunja vunja kwa jina la Yesu mwana kondoo
Piga wote kwa jina la Yesu, achie maisha yako. Tumemzingira miaka mingi. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuinuliwa tena. Watesi wa maisha yako, wadui wa maisha yako, adui wa mafanikio yako, na wapiga wote, ni watanya kwa jina la Yesu. Rakabo shakatarabo yarakatarabobobo shaikaraba isharakataraboboboboboba
Shaka
Nimesimama mbele yake leo na waondoa. Naondoa watesi wa maisha yake leo. Naondoa watesi wa maisha yake leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wakusanya wote kama mabaki waliosimama kumzuia. Na wapiga wote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sema
Kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, leo natuma radi kwenye ulimwengu wa roho.
piga leo
Na wapiga wanaozuia huduma yako, wanaozuia maisha yako yasiinuke, wanaozuia usimtumikie Mungu, na waondoa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatarakapo, isharabababababa, yarakatarababababa, imababababababa, yarakatarababababa. Kila roho ya ukwazo leo naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu. Rakatarakapo,
Katika jina la Yesu kwa
Mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, naachia neema ya kuinuliwa leo.
ashana kwa jina Yesu
Waliosimama mbele yako wakasema huwezi, nimewaangamiza wote, na wakati mbali wa uzao wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, natuma radi kwenye madhabahu zao waliosimama kukuzuia, ninawapiga wote, na pasua pasua madhabahu zao, na kunja kunja namba yao ya chuma, namba yao ya shaba, na wapasua pasua leo, na waondoa kwenye njia zako, na waondoa kwenye njia zako, na waondoa kwenye familia, na waondoa kwenye biashara, na waondoa kwenye afya, na waondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yakaboshaka. Neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kumtumikia Mungu. Naachia neema juu yako, neema ya kumtumikia Mungu. Mungu akuonyeshe mambo katika usiku, akuonyeshe usiku, aseme nawe usiku, aseme nawe usiku, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa. Iko baba. Neema, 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 neema ya kuinuliwa tena, neema ya kuinuliwa tena. Waliokuita mama wa watoto, waliosema hauwezi, watasema anaweza. Waliokuvisha aibu, watasema mwenye heshima. Neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa. Mashetani wote na wapisha wakuachie. Naachia neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa. Niko baba. Na wakati wote waliosimama mbele yako, waliosimama mbele ya familia yako, na waondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatarakapo baba, neema ya kuinuliwa juu yako. Naachia neema ya kuinuliwa, naachia neema ya kuinuliwa leo. Neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kuinuliwa. Ikaposaka. Kila laana kwenye mikono, laana ya kupata na kupoteza leo, naikunja, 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 naikunja. Laana ya kupata hasara, naikunja kwa damu ya Yesu, naikunja, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya mwana kondoo. Natoa mikono yake kwenye madhabahu za waganga, natoa mikono yake kwenye madhabahu za wachawi, natoa mikono yake leo, naitoa ya baba, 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 neema ya kubarikiwa, neema ya kufanya kazi na ubarikiwe. Miliki viwanja, miliki kiwanja, sio kiwanja, miliki viwanja, miliki baraka, miliki fedha, miliki fedha, miliki afya njema, miliki familia yenye amani.
Wakusanya wote wanaosimama mbele yako, wanaosimama kwenye ndoa, na waponya wote, ponya wote kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie abarikiwe, mwachie inuliwe, mwachie kwa damu ya Yesu. Rikabosa katarabababa. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Tuimbe zote.